Karibu katika chaneli hii pendwa ya Maisha na Simulizi. Hapa utapata kuona na kusikia historia za kale, maisha, simulizi mbalimbali zilizotungwa na watunzi mbalimbali na zilizoingizwa sauti ambazo ni za kusisimua, zitakazo kuelimisha na kukuburudisha. Ombi letu kwako ni moja tu, ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufungua chaneli yetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zote zinazokuja. E bwana, leo niko hapa kukujuza jambo kubwa, jambo zito ambalo umekuwa ukijiuliza sana maswali muda mrefu. Leo nimekusogezea majibu yote ya maswali yako. Kaa hapo hapo na unisikilize. E bana, utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, ambapo kwa kila rais utaona walinzi wanaomzunguka rais muda wote, lazima kuna afisa mmoja au wawili amebeba begi la mkononi. Najua umewahi kujiuliza hilo begi lina dhumuni gani? Basi tulie hapo hapo nikufahamishe. Hiyo picha unaiona hapo ni picha ya aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Alikuwa Chato na hapo alikuwa anakwenda kwenye kibanda cha simu kusajili line yake kwa alama ya vidole. Kwa hivyo hakuwa anakwenda kwenye ziara au kwenda kikaoni. Sasa swali linakuja, hilo begi lilikuwa ni la nini? Mfano, siku ukibahatika kuwa mahala ambapo Rais Samia Suluhu yupo, tazama kwa makini wale walinzi wake, hasa wale walinzi wenye suti wanaomzunguka, utaona vivyo hivyo pia. Kuna maafisa wawili au watatu wana mabegi ya design hiyo hiyo wakiwa wameyabeba mkononi. Pia kama ulifuatilia utagundua Rais Samia Suluhu alipokwenda ziarani nchini Burundi, kwenye mzunguko wa walinzi idara ya ujasusi ya Burundi, ambapo walikuwa wanawalinda yeye na Rais Ndayishimiye, kwenye wale walinzi wa kwanza na walinzi kadhaa ambao nao wana mabegi ya design hii. Na mfano mwingine ni wa Rais Emmerson Mnangagwa. Mara zote akionekana kwenye maeneo ya umma, lazima baadhi ya walinzi wake pia wana mabegi ya design hii. Kwa mfano, tazama hapo chini kwenye gari yake ikiwa imezingirwa na walinzi, kuna maafisa kadhaa wana mabegi na design hiyo pia. Naweza nikakupa mifano mingine mingi tu ya walinzi wa marais kama vile Paul Kagame, Edgar Lungu, Filipe Nyusi na wengine wengi, ambao wote pia walinzi wao ambao wanamzunguka rais lazima kuna maafisa ambao wamebeba begi la namna hii. Kwa hiyo narejea kwenye swali, hili begi ni la nini? Wakati fulani niliwahi kuona watu mtandaoni wakijadili kuhusu yale mabegi enzi za marehemu John Pombe Magufuli, na katika mijadala ile kulikuwa na majibu matatu ambayo watu walikuwa wakijadili sana, na majibu haya matatu hayakuwa sahihi. Kuna watu walisema mabegi yale ni mabegi ya kawaida tu, maana walinzi wanambebea mzee dokumenti zake na vitu vyake binafsi kama vile saa, notebook na kadhalika. Jibu la pili lilikuwa linasema kwamba begi hili ndani yake lina vifaa vya huduma ya kwanza, yani kwamba lina vifaa vya kidaktari ambavyo vinaweza kutoa huduma ya kwanza, haswa kama pale dharura itatokea rais akiwa amejeruhiwa. Jibu la tatu lilisema kwamba begi hili lina silaha ndani yake. Ila kusema kweli, majibu yote haya matatu hayakuwa sahihi. Kabla sijajadili begi hili zina kazi gani, kwanza tuangalie kwa nini majibu haya matatu siyo sahihi. Tuanze na jibu la kwanza, kwamba begi lina vitu binafsi vya rais. Jibu ni si sahihi, kwa sababu kiprotokali vitu binafsi vya rais vinabebwa na mpambe wake ambaye ni ADC. Ndiyo maana ukitazama utaona kwamba mpambe wa rais ana begi la mkononi na baadhi ya maafisa wa ulinzi nao wana mabegi ya mkononi. Hili begi linalobebwa na ADC ndilo lenye vitu binafsi vya rais, wakati mabegi yale mengine ya maafisa wa ulinzi yana shughuli nyingine kabisa. Jawabu la pili ni kwamba mabegi haya ya maafisa ulinzi wa rais yana vifaa vya huduma ya kwanza, kwa sababu mahala popote rais anapokwenda lazima ana daktari wake na ambulance yake. Hii ambulance inakuwa na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya matibabu ya dharura. Kwa hiyo vifaa tiba vinabebwa kwenye ambulance na sio zile begi.
Kuna mara chache sana, nasisitiza mara chache sana, kwenye ule mzunguko wa ulinzi wa rais lazima afisa mmojawapo anatakiwa kubeba boksi la huduma ya kwanza. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa ambayo serikali ilitoa, walisema kwamba mpendwa wetu marehemu John Pombe Magufuli alikuwa akiugua maradhi ya moyo kwa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu sijui wangapi walikinotisi. Katika miezi 6 ya mwisho ya maisha ya aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2020 mpaka mwezi wa pili mwaka 2021, kwenye ule mzunguko wa ulinzi wake kulikuwa lazima kuwe na afisa mmoja akiwa amebeba kibegi kidogo kama kiboksi. Unaweza kutazama kwenye picha. Yaani ni hivi, kulikuwa na maafisa ambao walikuwa wanabeba yale mabegi meusi kama kawaida, lakini pia kulikuwa na afisa mmoja ambaye muda wote yuko kando na rais akiwa na hiki kibegi kidogo. Hii tafsiri yake ni kwamba kwenye kipindi hiki hali ya maradhi ya mpendwa wetu ilikuwa mbaya, na hivyo daktari wake inawezekana alielekeza lazima muda wote kuwe na vifaa vya dharura vya tiba pembeni yake kama ikitokea hali imebadilika ghafla. Kwa hiyo kibegi hiki kina vifaa mahususi kabisa kwa ajili ya matibabu ya dharura ya maradhi ambayo yalikuwa yanamsibu mpendwa wetu kipindi kile. Hayo ni mawazo tu. Ndiyo maana sasa hivi huoni mlinzi yoyote kwa mama yetu Samia akiwa na kibegi kile kama cha namna ile, lakini bado wangali walinzi wenye yale mabegi meusi kama kawaida. Begi hizi zinazobebwa na walinzi wa rais zinaitwa Portable Bulletproof Shield na zinatumika kuzuia risasi. Kama likitokea shambulio, begi hizi zinakujuliwa na pia zinafika mpaka urefu wa mita 2, kisha wanamzunguka rais kama unavyoona kwenye picha. Hizi begi zimeundwa kwa aina maalum ya fiba zinazoitwa Spectra. Aina hii ya fiba ina impact kubwa sana kabisa, na ndio sababu ina uwezo wa kuzuia risasi. Nitoe mfano halisi. Miezi michache iliyopita, helikopta iliyokuwa imebeba rais wa Colombia Ivan Duque ilishambuliwa kwa risasi ikiwa hewani na kulazimu kutua kwa dharura. Helikopta hiyo ilipotua, kama unavyoona kwenye picha, utaona walinzi waliobeba mabegi mikononi wakikunjua yale mabegi na kisha kuyavaa mgongoni. Unaweza kutazama vizuri kwenye picha. Huu ni moja ya mifano adhimu ya portable bulletproof ikiwa inatumika. Kwa hiyo ukimwona rais yuko eneo la umma na walinzi waliomzunguka baadhi yao wana mabegi mkononi, basi ujue sio dokumenti walizobeba, ila ni sehemu ya mkakati wa dharura kama ikitokea rais anashambuliwa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, tukutane wakati ujao.
Ili usiwe unapitwa na vipindi vyetu, bonyeza alama ya kusubscribe kisha bonyeza kwenye kengele ili usipitwe na matukio yote yanayokuja. Maisha na Simulizi, tunakupa kilicho bora.